Ndio huyu hapa Mama Gift. Akaniambia "I am not allowed to use phone, please. They are complaining. Call you later." Nikamtumia hii voice note.
Okay, now Mama Gift, if you're not allowed to use the phone, nataka unichukulie video ya baby Gift akiwa kwa hospitali. I know they are complaining kama venye umeniandikia. I want to know the truth. Mimi sitaki kupakwa matope. Ulinitumia picha wewe mwenyewe ukaniambia mtoto ni ametoka theater 7 hours. Nikalia mpaka kwa live nikaambia watu wakuja kuchangie. Sasa nimesikia na nimeona kwa bloggers wakisema hizo picha uligugu. Nataka kujua ukweli, uligugu ama picha ni za mtoto? Na kama ni ukweli, nitumie video ya mtoto na hizo picha. Video sasa nione.
Akaniambia na kama ni story ya Mwiti kesho I will live with baby Gift.
Mama Gift, video hainanga makerere.
Nikamtumia.
Chukua video unionyeshe mtoto, nionyeshe hizo video. Wanasema ya kwamba umegugu picha na wanasema mimi na wewe tuligugu. Sasa nataka kujua ukweli, kwa sababu sitakubali kupakwa matope. Nasaidiaga na roho safi. Venye unanipigaga simu mingi ukitaka usaidizi, hata mimi saa hizi ndio nakupigia simu mingi nikitaka kujua ukweli.
Na ndiye huyu napigia tena.
MC, nilichokigu huyu mama ni mwizi, trust me. Hizi ukiangalia kweli picha ni za Google, nimeangalia nimezikuta.
Simu hayuko online. Unaona simu ametoka online.
Yes, anachoenda kufanya sasa, anaenda kuarrange hii kitu, mtoto atamuonyesha akiwa kwa daktari. Sasa anapata pressure, ndio maana hayuko hapa sasa hivi, yuko hapa kwa live anatuangalia. Huyu mama ni mwizi.
Boscan, wacha nikuambie. Eli nisiende hiyo Kenya, but wacha niwaambie guys.
Mr. Nagwe, nipandishie Lady Jacqueline please. And Mr. Nagwe, nipandishie Lady Jacqueline please.
Msikilizi, wacha nikuambie usijali. Wale wasipojirudisha, sina sauti hiyo online.
Eh, tulia.
Nitawaburi jina ya Karago pali huko itaharibika mpaka uruse hiyo kiremba chini. Mimi hamuwezi kukuja kujiezea ni nyime mamangu maisha, mkuja hapa mcheze. Watu mko huko China pali walienda, muende kwa hiyo hospitali sasa, ndio tumeanza.
Tulia, ya Karangu inaingia, ya Karangu inaingia, tulia.
Okay.
Ya Karangu imeingia.
Haki ya Mungu, mimi ni wasimu.
Kidogo tu, ya Karangu inaingia. Kidogo tu. Simu ya Karangu inaingia. Nataka muone.
Hakuna kitu natulia, wameendea mzigo China, baada ya mtoto alikuwa apone uso India, wameendea mizigo ya kwenda kuuza Kenya, na ninajua wako China. Niliambiwa hiyo kitu jana na mtu inbox, nikafikiria ni jokes. Wameendea mizigo China. Watu mko India, tuende mpaka hiyo hospitali tujue kama ni hospitali. Hapa ni kumoto.
Mimi mpaka nilicharazwa mpaka na Boscan na nilikuwa na hata sikuwa na ubaya. Ako hapa anaweza waambia.
Sasa si leo ndo nashuhudia nilichokuwa nakukanyagia sasa. Mambo ndo kama haya, mambo live.
Sasa mimi unajua nilikanyangwa, unajua Boscan nilikanyangwa kwa nini?
Eh.
Kwa sababu nilisema nitolewe statement ya 6 months ago. Nijue pesa ngapi imechangwa. Wakaanza kusema, "Oh, unataka statement ushughuliki na mtoto." Nikasema sawa, kujeni basi.
Haya, MC Chris. Maliza kupiga kwanza kuuliza swali moja tu alafu uendelee because pia wewe hapa yes, ako online.
Ringing means ako online. Ringing means ako online. Mpaka wakasema ninakuwaga na kiburi.
Okay.
Endelea kupiga.
Wakasema mpaka wakasema nakuwaga na kiburi. Hii ndio kiburi inakaaga. Kiburi ni kujua ukweli. Nikianza kujua ukweli mnanipea pressure. Nikikuwa na pressure mnaniweka hapo ndani.
Haya. Haya, MC Chris. Nataka kuuliza swali moja.
Cynthia mwenye tunaweza mtuma aende mpaka hiyo hospitali.
Nataka kuuliza swali moja MC Chris, moja tu.
Hospitali mtoto alikuwa ni gani? Watu waende huko.
Ngoja. Nataka kuuliza swali moja MC Chris.
Ni Artemis Hospital, ni Artemis Hospital.
Ngoja kidogo, ngoja. Nataka kuuliza swali moja. Wewe MC Chris ulisimamia mchango na kawaida ukisimamia mchango kwanza kama ni ya wagonjwa una Yes, thank you.
Wakenya walisimamia mchango. Make that clear.
Yes. Yes, okay. Wakenya walisimamia mchango under wewe.
This is Kenyans for Kenyans. It has nothing to do with me.
Yes.
That's Kenyans for Kenyans.
Okay, okay.
Yes.
They just chose my platform.
But you, so now did they tell you exactly hospitali ambayo Mama Gift na Gift walienda?
Wako Artemis
Raf Daddy, I know you. Raf Daddy, wait, wait, wait. Raf Daddy, I know hujafuatilia sana, but
Yeah. Ninajua nilikuwa kwa hiyo mchango.
watu wamekuwa wakienda back to back na Mama Gift.
Wako
Okay.
Wamejua mpaka Mama Gift akienda China, wakati aliambiwa hakuenda China, wakati walienda na Priscilla wa Imani kwa airport, akapelekwa huko India, not China, that is, akapelekwa mpaka India, mpaka wakamuona amefika, mpaka Mama Gift mwenyewe akakuja akasema I need 2 million ndio
Yes. Yes. Uh-huh.
Mpaka wakipima oxygen ikishuka mpaka 20 20 mpaka 30, unaona?
mtoto afanyiwe. Mwiti kuja, Mwiti kuja hapa.
Yes.
Akapimwa mpaka oxygen, watu wakiona, watu wakaomba 3 hours.
Yes, tumefuatilia hiyo kitu tangu.
Yes, naelewa.
Yeah.
Nakwambia kumekucha.
Mwenyewe kwa mwenyewe,
Niko na swali kwa MC. Niko na swali kwa MC.
mwenyewe kwa mwenyewe, mwenyewe kwa mwenyewe.
Niko na swali kwa MC. Nikuulize.
Niaje Mwiti?
Poa sana MC Chris, nikuulize. The first time you contributed for Mama Gift, uli contribute pesa ngapi?
Eh? We never followed as Kenyans for Kenyans.
So amehanga mami ndo nimehang.
Hapana, hapana.
Yeah, because there is no way unaenda kuchangisha alafu unasema you don't know.
Guys, nimekwama.
Unaelewa Boscan?
That's true.
Yeah, sasa anasema we never followed up.
Yeah, hapa kuna swali naambiwa Kenya.
We never followed up. Why did you not follow up after contributing for someone? Kwa nini hukufanya background check?
Good question.
Ndio ukuje tena uproceed tena kucontribute, kuita watu wa contribute another. This is the problem in this nini, kwa hii situation yote.
Apigwe mawe na hicho kichwa chake, akili kae sawa.
Haki warai vile nilikuwa naenda kununua vitu alafu mama Gift mmenikoni. Haki nitawatu.
Geoffrey, hata ujeka dirisha kwa nyumba yako yenye unajenga Kisii, ujeka hata madirisha.
Ah, hii nayo kumbe ndio maana watu hawaendi kanisa.
Thank you, Jacqueline, for coming.
Ah, sitawahi jikuta kwa kanisa mpaka huyu ni nani ako kwa kanisa amejifunga vi ah, hii is too much. Heri nikunywe pombe Boscan. Ah, this too much.
Imagine unajua Karangu, unajua mimi MC Chris alikuwa ameniinvite nikaona Karangu percent ya wagonjwa genuine huko Facebook, nikajua huyu Karangu amefika India, nikajua ni mambo itakuwa hapa, mambo itakuwa
Najua ni mwizi sugu. Mm.
Nani amekwama?
moto tena sana.
Mwiti, Mwiti.
Yes.
Pole pole sana, sijakusikia, nimetoka kubuy bundles.
Okay, nakuuliza MC Chris, aya, mlicontribute sisi kwa sisi kwa Mama Gift yenye mlienda Safaricom ikapoteza.
Eh?
Watu walicontribute pesa ngapi? Kwa sababu lazima watu walicontribute pesa.
Okay, mimi aliniambia ni kitu 1.6 1.8 hapo, lakini hatukuwa kama venye tulifanya kwa nani kwa Kaluma Boy hatukufuatilia.
Yeah.
Unanielewa? So tulikuwa tuna believe hivi, ukichangiwa pesa hizo pesa zenye umechangiwa unafanya kazi ambayo hiyo pesa ilipatianwa, kwa sababu pesa inatumwa kwako.
Yeah. So that acha nikuambie this whole situation it is your fault kwa sababu niambie wewe uliambiwa ni 1.6, wewe ulituambia tukachange huko kwa Mama Gift, ulituita ukatuinvite ukatuambia twende tukachange sisi kwa sisi as sisi kwa sisi, ukaenda ukatucontributisha, but you never hujui ni pesa ngapi yenye tulichangisha, but you still proceeded to believe this woman na akakupea photo akakwambia ndo huyu mtoto ako kwa ICU. Unaona mpaka didi ukufanya any background check kuconfirm kama mtoto ni AI ama ni mtoto wa Sindula kama ule wa Peter Kioi, ukatuletea tena mtoto tena tumchangie tena another 1 million.
Okay, now Mwiti, listen very carefully. Listen.
Yeah.
Mimi ikifika ni Kenyans for Kenyans, sio mimi nachagua kama mwenye anachangiwa. Sawa?
Yeah. Ni nani anachagua?
Oh, no, this is not my platform, eh?
Yeah.
This does not have to do anything with me. Wakenya ndio walijua after tumetoka kwa Kaluma Boy tunaenda wapi?
Yeah.
Ni wao walichagua, sio mimi. Just get that point.
Okay, Wakenya walichagua, but MC Chris, you know you are the leader of all this.
No, Mwiti, listen, I'm not the leader of anybody.
No, lazima
Listen, na unisikize vizuri.
yeah.
Hata 2 days ago, uliza mpaka huyu nani Boscan alinikanyanga kidogo because of miscommunication. Nobody chose me to be a leader. I only have a platform. Kenyans choose Waulize wako hapa 12.3 people. Waulize ni nani alichaguliwa, nani anastahili kuchanga. Na wakati niliitisha, sikiza, Mwiti, sikiza nimalize.
But since
MC Chris, the question is, MC Chris, the
yeah.
Let me no no Raf Daddy, I'm not responding to you.
question is,
Raf Daddy, listen.
No, nauliza swali.
Kidogo tu.
Sawa.
Kidogo tu Raf. No, Raf, I will drop it. My love, just listen.
Okay, sawa sawa, MC Chris, continue.
Wakati niliambiwa nikuja nichangie Baby Gift tena, nikaambia watu nataka accountability ya 6 months za pesa ambazo tumechanga. Nilicharazwa left center, nikaambiwa sisi tunataka Gift afeel poa. Wakenya wale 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 wale. So mlikuwa nataka nifanye nini?
But MC Chris, since it is your platform, wewe ndio unafaa kukuwa na hiyo accountability. Uende nyuma ya tent, uambie Mama Gift, nipe kila kitu before utulete tena Mama Gift tena tukuje tumchangishie.
Nilimuitisha na akasema atatuma. Alisema after tumemaliza hii kuchanga 1 2 1.1 1.2, alisema atatuma.
Na akutuma, kwa nini tena ulimleta achangishiwe tena 1.1 million?
Na si tulichanga jana Mwiti, ama tulichanga leo?
Yeah, si ni jana. Na alafu the same jana anasema mtoto ameshapelekwa surgery the same same day.
Na hajatuma. No, mtoto alikuwa surgery, alikuwa anataka pesa zote zitumwe. The pictures are not, si mimi peke yangu nimetuma hizo picha Mwiti, nataka ujue hivyo.
Yeah.
Watu wametumia hizo picha.
Yeah. Uh-huh.
Umenielewa? Na watu wametumia hizo picha wakiwaambiwa mtoto ako nini.
Yeah.
Akina Githaiga they can confirm.
Yeah.
Joyfrey can confirm tulikuwa na yeye. XTN can confirm tulikuwa na yeye.
Mm-hmm.
Mwiti, saa hii
Huwezi
Yes.
sio wakati wa kulaumiana.
niambia unataka kunipatia mzigo kidogo tu Joyfrey.
Wacha nikufundishe saa hii ndio tujue, because hawachukui simu.
Yeah.
Angalia hospitali yenye wako, niingie kwa Google tupigie hiyo hospitali, tuseme kama kuna mtoto alitoka.
Tujue ukweli ndio tujue kama tunakanyaga ama kunaenda aje.
Eh,
Unajua honestly, wacha niambie Mwiti, hii
Mwiti,
But
kesi ni kama ile ya Kaluma. Mtu anakuja na mgonjwa wake, anapost mgonjwa mgonjwa, watu wana come together wanakutag.
yeah.
Hata saizi nimetagiwa na wamama huku karibu 1000 wanakutag, wanasema Githaiga come do something, Githaiga come do something.
Yeah.
Ukiingia live wanakuja wanamleta kwa box, watu wenyewe ndio wanakuforce, wanasemaga tunamchagia tunamchagia. And Chris, yes, alifanya hiyo mistake ya kukosa kuenda kufanya background check, but we need to know, is it a con game or not, so that we know, because yes,
Yes. It is a con game, Githaiga, definitely. Kwa sababu
Game, yeah.
And that's why
kwa nini aligoogle picha aweke kwa nini?
lazima hata akina Priscilla wanashindaga na huyo mama wakishinda naye airport,
that's why MC Chris, that's why MC Chris kwa nakwambia wewe hauna shida
It is a con game.
walitupeleka mpaka kwa Wanjigi.
MC Chris.
I want to know whether it's a
Githaiga, mimi hata niliambiwa huyo
Problem ya watu kuchukua
con game.
ugonjwa huyo mtoto haiwezi pona, inataka tu kunini, inataka kukua maintained ugonjwa wa huyo
simu.
Unajua Mwiti msasi, sisi tulidhani msasi akikwambilia mtoto wake na anataka kwenda hospitali.
mtoto. Yeah. Yeah.
Mimi hata niliambia Chris, Baby Gift asione ubaya, waseme tulikataa kumchagia. Kuna kitu niliongea hapa na Kioi, wamama wa kanisa walinitukana mwezi, wakasema nimeambia pasta fulani asisaidie Baby Gift. Mimi nikajiambia Githaiga, kama watu wananiingilia hivi, wacha nijitume niambie Chris a host, kama anataka host mimi nitakuja nimsaidie. We did not know. Mimi I don't know whether Chris knew, but if it's a con game, it's a very big con game. Na akina Priscilla kuja watuambie what they know about this. Chris atuambie what he knows about this. We come to a conclusion. Kama ni kukanyaga tukanyage.
Yeah.
niko hapa
And my question is,
Yes, kama ni mbaya ni mbaya.
niambia haya.
MC Chris, ulipoletewa hizo picha, hizo foto za Google, mbona hujazichunguza?
Okay, kidogo
Bwana alikimbia kuzipost kwa nini yake.
bro.
Exactly, Boscan, hiyo ndio question yangu nauliza MC Chris bado mpaka saa hii.
Hebu sikiza Mwiti. Without even trying to fix me on this, eh?
Najaribu kumtafuta Karangu, namtafuta Karangu.
Nilitumiwa kidogo tu, nilitumiwa picha kama mtu yeyote mwingine mwenye alitumiwa. Usiniambie ya kwamba you cannot ignore that I have a platform. Like you are in my platform. Niko na picha za Gift mimi mwenyewe nimepiga, lakini mtoto ako kwa ICU amefungwa machuma, amefungwa makamba. Don't even try to tell me that nitajua ni mtoto Gift amelala hapo. Na sisi wote
Ule mtoto si ni Mchina ulitumiwa, MC Chris?
Mchina mgani? Wacha nikuonyeshe.
Hata mimi mwenyewe ni Mchina, naona ni Mchina honestly.
Let me show you. Maybe you have a different picture because
Huyo mtoto wenye umetumiwa kwa nini kwa WhatsApp? Huyo mtoto si ni Mchina. Kusema kweli ni mtoto wa uni nini wa Gift.
haya Karangu, tulia.
Hata mimi mwenyewe najua si Gift.
Ah, kale ka Gift nako ni keupe yawa.
Nani Boscan, watu mko hapa, nataka mniambie kama hii ndio hospitali.
Haya, wacha nikuonyeshe.
Mi hufanya vitu haraka haraka nijue, because ni hii
Angalia hapa. Angalia hapa.
Wacha tuassume ni
hospitali.
Kidogo tu, angalia hapa.
filter. Wacha tuassume ni filter.
Kidogo tu, kidogo tu, angalia hapa. Hapo utajua Mchina ameangalia juu ama Mkikuyu ama Mnini.
Huyu si no, wala acha nikwambie, wala akiwa wala mtoto ni mzungu, MC Chris.
Huu ni Mchina,
Like au kujuaje hii ni con game, like hata ukuona.
huu ni Chinese.
Hebu zoom vizuri.
Cambodia.
Yeah, huyu baby Gift, hata unaona from the word go si baby Gift, MC Chris.
No,
Uone huko kai waliingia hospitali wakapiga Wahindi.
Yeah.
Wale watu wote tulikwenda hapa juu tulionyeshwa hii picha, kwa nini sisi
Angalia, angalia.
Kai.
hatukuona?
Haya, okay.
Guys, wenye wanasema
Mwiti,
Hapa kwa nini hatukuona huyu ni Mchina kama mnasema ni Mchina?
ni DC con game. Kwa nini anadanganya MC Chris ndo mtoto baby na ni baby Gift?
Na hiyo
Okay,
Huyo mama ni con man, con woman.
ndio nafaa kujibu. Huyo Karango na Mama Gift wakuje hapa.
This is a con man. Con woman.
Haya, kidogo tu Mwiti, Mwiti.
Guys, kwa nini anaambia someni kwa hiyo messages? MC Chris, soma hizo messages uone.
Mwiti.
Kwa nini anakudanganya huyu ndo mtoto na anajua amegoogle?
Mwiti, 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 Mwiti.
Yes. Yeah.
Soma conversation yangu na mimi. Soma mimi yangu na yeye.
Yeah, ati kametoka theater 7 hours ago akakutumia picha ati God is the boy. Exactly. Kwa sababu guys, unaona guys, I was right.
Akaniambia,
She's the con man. Guys, Mama Gift ni con man. Okay, MC Chris most probably ako innocent.
haya, tulia, tulia. Nani anapiga? Tulia kwanza. Ngoja kidogo.
Yeah.
Kidogo tu, wait a minute, wait a minute. Kuna mtu anapiga saa hizi, wait a minute.
Hawa maadvisors tuko at 2000 stop.
Okay.
Oh, Karango.
Haya.
Watajua ajui, nitatuma mpaka mtu huko aende hospitali.
Mr. Karango,
Haya, sasa
uko salama?
niko fiti kabisa. Pole, nilikuwa
Ehe.
hapa hospitali kuchukulia Jeru kitu,
Ehe.
nijasikia simu yako.
Sasa mimi niko TikTok
Ehe,
na watu 15,000.
ehe,
Mimi saizi nikielekea nyumbani nimepata post imewekwa TikTok
mm, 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 mm,
ya
ehe.
ile siku yenye uliniambia mlionana na Mama Gift, mlionana na Mama Gift, mlionana na Mama Gift, mlionana na Mama Gift, mlionana na Mama Gift.
Hadi,
Ehe.
na ndio maana niliambia daktari mwenye anatibu picha
Ehe.
tukiwa na daktari, sababu mimi najuanga vita zinaweza tokea anytime.
Uko na picha za wewe ukiwa na mtoto hapo kwa hospitali?
Sina picha nikiwa na mtoto, lakini mimi mtoto nilienda na nikamuona.
Ehe, naweza kutumia picha fulani saa hizi
Eh,
alafu uniambie kama huyo ni baby Gift kidogo tu, nikutumie picha saa hizi, usikate simu juu uko online saa hizi.
okay.
Nataka nikutumie picha fulani,
Uh-huh.
nataka nikutumie picha fulani. Wacha ni activate hii simu permissions. Guys, wacha nifiche hii kitu kidogo.
Na muulize hospitali ni hii, mpaka address nimepata. Kuna watu wanaenda huko.
Kidogo tu bro, wacha tumalize hii kitu ina very. Nataka tujue nani mwenye makosa.
Yeah.
Allow all. Nataka tujue nani mwenye makosa saa hii. Karango ndio hiyo. Karango, mtaona vitu zingine ambazo sistahili kuona. It's my personal phone but I have to send. Wacha niende Facebook. Nikienda Facebook, that is my account. Niteremke hapa chini mpaka nitafute picha mpaka nika dance guys, juu tumechanga. Wacha nitafute hiyo simu. Wacha nitafute hiyo picha guys. Kidogo tu. Karango, tulia tu hapo polepole. Karango.
Mitio umetuma si unge
Awe tulia wewe, usinipange, hii simu ni yangu. Tulia.
Mbona nimejiona huko nimepostiwa? Oh my goodness.
Hii ndio picha yenye nilipost eh? Na nilipost 3 days ago na nilitumiwa na Mama Gift. Iko na 8 point, iko na 8.5. Let me save it and then niende kwa Karango nimtumie. Amekata simu Karango. Wacha nimtumie ndio hiyo.
Unajua
Take that picture, peleka kwa Google scan, uone picha penye ilitoka.
Ndio hiyo.
Mwiti, Mwiti si mimi hata kama
Haya, mtu anaweza Google scan picha.
Si ukupeleka kwa Google scan, it is so simple.
Yes, ukichukua hii picha ukipeleka Google inakuonyesha muhusika, the original picture.
inaitwa Google
huyu mtoto ni mwindi.
Karango,
Lens. Google Lens, MC Chris.
habari yako kidogo tu guys, tulieni. Habari yako kidogo tu, Raf, naongea na Karango. Nataka uingie WhatsApp eh.
Okay.
Angalia WhatsApp saa hii saa hii. Angalia WhatsApp yako.
Kai kai kai, wacha nitume huyu msichana mwenye ako India ili nimtumie 20,000 aende. Hapa hapana.
Huyo ni Gift.
Hapa tumechezwa.
Hii ndio picha yenye nimekutumia.
Hii nimeiona.
Kai, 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 kai.
Ehe.
Hello.
Nakuuliza,
Mimi mahali niliona mtoto ni different na hapa.
huu si Gift?
Si ameona.
Okay, nakuuliza, huyu ni Gift, huyu ni mtoto mwenye ulipata kwa hospitali ama si yeye?
Woi.
Please, mimi nakwambia ukweli sababu mimi sipendi uongo.
Ehe.
Amekuambia alipomuona mtoto na hiyo picha ni vitu viwili tofauti.
Kidogo tu Boscano, wacha ajibu. Boscano, wacha ajibu.
Wacha niongee.
Boscano, wacha ajibu. Huyu, hii picha yenye nimekutumia, huyu ni Gift ama si Gift?
Mimi sioni huyu.
Yeah?
Hii ni different.
Haya, wacha nikutumie ingine imepostiwa TikTok kidogo tu. Just wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Haleluya.
Kidogo tu, wait a minute guys. Wait a minute, Prince Mwiti.
Jamaa tukue Karangu akiongea tunanyamaza sote guys.
Ndio ajibu, ndio tupate ukweli.
Ndio ajibu guys.
Wacha niwajibu kitu kingine.
Yes.
Haya, ndio hii.
But I never miss drama. Please.
Kidogo tu. Karangu,
Yes.
nimekutumia picha ingine. Mtoto amepasuliwa kifua kama venye tuliambiwa na Mama Gift. Huyo ni Gift ama si Gift? Ulimpata hivyo?
Hii yenye umenitumia imepostiwa na sijui na Prince Mwiti.
Yenye imepostiwa na Prince Mwiti.
No. Mimi sikumpata hivi.
Hebu nitumie picha. Uko na picha yenye ulimpata venye yako?
Yeye, you see,
Wa.
Mahali nilimpata Prince.
Hukumpata hivyo? Kuna mtu ameniambia imagine Mama Gift is picking calls. Let me call Mama Gift. Guys, I'm telling you for free. Karangu sawa, sawa.
before uende kumpigia kwanza MC Chris, tafadhali before umpigie.
Karangu, kama uko na picha yoyote ukiwa kwa hospitali, mtumie, ama ukiwa na mtoto.
Wait, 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 wait.
Tukue wavumilivu kwa
We have to recognize majibu ya
Chris, mkate.
kwanza.
Karangu. Majibu ya Karangu yanaonyesha kabisa mtoto aliyemkuta hospitali
Karangu, unaweza kuja kwa TikTok
Yes, basi
sio huyo.
kidogo?
mwambie kuja hapa. Tukueni wavumilivu kabisa guys.
Kuja tu TikTok ndio tusikuwe na two call. Kuja tu
Na
Tukueni
tafadhali.
tumwambie tutumie hiyo address.
wavumilivu. Ya nini we na wewe?
But kuna kitu mnataka kutusaulisha hapa bwana. Maneno ya Karangu msiyasahau.
Hamutanicheza ya nini wewe? Nataka kufuatilia mpaka hiyo hospitali nitume mtu.
Karangu anatuambia mtoto aliyemuona na ambaye na hizo picha ni watu wawili tofauti.
Hapa ni
Halo.
Hiyo tayari ni wizi.
mchezo iko kubwa.
Tuna note down.
God,
Poa sana.
Okay.
wacha nione nani.
Okay, hebu nyamazeni. Ati unasemaje? Huyu na amekata juu amesikia nimemweka loudspeaker. Wewe chukua simu, we are in a very sensitive issue. Hello.
Alafu okay.
Nakwambia kusema huo simu, nikaenda kwa bio yake nikachukua namba yake nikampigia, akapika pale, akachukua hadi nikamchukua screenshot ati ako mgonjwa pia yeye na mtoto ako upstairs.
Amechukua simu yako.
Amechukua simu yangu hadi nime screenshot hadi ninaweza kutumia evidence. Nikamwambia asishike simu ya Chris kwa sababu anakutafuta na watakutroll for no good reason. Akaniambia wacha tu, akaniambia wacha tu angojee kwanza. Nikamwambia but
Hizo ni jaba bwana. Vitu vimefanyika hapa, mchango umetoka mtandaoni hapa.
Mama Gift, najua unanisikia.
Mambo ya chini ya maji hatuyataki.
Mama Gift ananisikia. Mama Gift, goja kidogo. Najua Mama Gift ananisikia. Wewe Mama Gift, najua unanisikia. Mama Gift, kwa heshima zote zenye nimekuwa niking'ang'ana juu ya mtoto wako, na mimi si baba ya huyo mtoto, na kupakwa matope na wacha kunipigia simu, na kupakwa na matope na Wakenya. Mama Gift, nimekuita mara ya mwisho. Nataka unitolee statement ya 6 months mpaka saa hii, pesa yenye tumekuchangia wewe, alafu unitumie picha za we, unitumie, unipigie video call, ukuja hapa TikTok saa hii unichukulie video call. Kenyans are crazy, TikTokers are, they are mad, they will troll you, watakuua wewe na mtoto wako. Either ukuje ulete, ukuje hapa TikTok na video, prove yourself right before they prove you wrong, because they will kill you ukiwa uhai. And I'm not going to die with you.
MC Chris, MC Chris, okay, the kid, pengine mtoto ni mgonjwa, but why are you posting different pictures? Kwa nini unatuma una Google pictures za hospitali?
That's why Mwiti itakuonyesha kwamba huyu mama anatumia mtoto wake kutuibia.
That is my question. That is my question, Mwiti.
Yeah, why are you doing that? Because okay, maybe the kid is truly sick, but why is she doing that? Like I'm not getting the point why she's nini, she's googling pictures akipost kwa nini, na venye nimemexpose immediately amekimbia kuzi delete mbio mbio haraka haraka ndo tusizione MC Chris.
Amedelete.
Amezidelete kwa pini zake, amezikimbia kuzidelete
Amedelete, yes, amesha delete already.
Basi ni ukweli, basi ni ukweli.
mbio mbio. Why is she doing that?
Eh, amesha delete ndio utajua huyu mama anatuibia. Mtoto ni mgonjwa yes, but anamtumia kama biashara kuibia watu. Na kama kweli alichangisha pesa hapa jana, she's supposed to be here. Lakini amekataa, amesema mpaka tu kumnyonga huyu mtoto ili afe ghafla usiku.
Walai
Ah, tusifanyiwe hivyo bwana.
Akachukua simu akamwambia Chris anakupigia. Ndio Chris amepigiwa simu saa hii, si ndio Chris?
Tumie hiyo screenshot, tumie hiyo screenshot yenye amechukua simu yako.
Yeah. Githaiga umekimbia wapi? Kwani Githaiga umeonoza macho?
Nafikiri ameanguka.
Apande hapa Githaiga.
But pia wewe MC Chris uko na makosa kwa hii situation.
Makubwa MC Chris
Ah, mi makosa ni
40% is on you.
kuna makosa pia.
pay, I don't care. Nilikuwa nasaidia mtoto mgonjwa.
40% is on you MC Chris kwa hii situation yote.
I don't even care. I'm telling you whether you give me 80% or 70%, nilikuwa nasaidia mtoto mgonjwa. Sawa? I don't even care.
Ah, okay, ulikuwa unamsaidia but you are responsible.
Tumeelewana? Kama nilikuwa nasaidia mtoto, nilikuwa nasaidia mtoto.
You did not do any background checks. You acquired money via false pretense.
Hawa tu ndio watu wenye wananipushingi nisaidie watu.
Wewe MC Chris, wewe unaenda utaenda Kamiti wewe kimchezo mchezo.
Okay, who?
This is acquiring money via false pretense on your platform.
Who?
You will tell us where the money went to.
Mwiti, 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 let me tell you something.
Yeah. Yes.
Nothing was sent to me.
40% you.
So relax. So Mwiti, nothing was sent to me. So don't even try to try a new fight.
No, money si lazima money, si lazima pesa itumiwe kwako.
I'm not responsible for anything. Nilikuwa nasaidia venye wewe unasaidiaga watu kwa platform yako.
It was your platform. Wewe ndo ulituletea Mama Gift tena na huko umefanya background check. Ulituletea Mama Gift tena for the second time.
Sikuleta Mama Gift kwa TikTok. Mama Gift alijileta TikTok.
No, wewe ulituletea kwa platform yako for the second time.
Mama Gift alijileta TikTok. Sio mimi nilimleta TikTok.
You even invited me to kuja kukusaidia kucontribute by wewe MC Chris.
Mimi sikumleta.
Na ukiwa unajua vizuri hujafanya background check.
We kwani unihitaji ukiniona?
This is acquiring money via false pretense.
We ukiwa na mtu anasaidiwa wewe unafanyaga background check. No, anyway, I'm not going to converse about
Eh, lazima hiyo ni muhimu.
Background check. Mimi nafanyaga thorough background check before kuja unidanganya, nafanyanga very
MC hiyo ni muhimu sana.
You can say whatever you want to say.
thorough background check. Yes.
Mwiti MC Chris, wacha niwaambie tusikosane kwa kitu kidogo, tuanze tena kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Okay, Geoffrey, ni kwamba ukweli ni kwamba MC Chris hajaiba pesa, but kosa ambalo MC alifanya ni wema wake kuja kumsaidia mtu ambaye hajamfanya background.
Najua kabisa MC Chris amekosa Boscan. Yeah. But Boscan, kuliko tuendelea kuchachi mingi, mnaweza fikia tupate address ya hiyo hospitali, mtu aende huko awachunguze mwenye hawajui, aitize madaktari tujue kila kitu, ndio tukuje hapa.
That's it. Yeah.
Hata akikuja kutudanganya kitu next, tunamwambia tulifanya we.
Haya.
Asifu ni yeye mtu wa kwanza kuchangiwa TikTok.
Mwiti, Mwiti, Mwiti,
Asifu ni yeye wa kwanza kuchangiwa TikTok. Asifu wewe si ukuja unishike.
Mwiti, Mwiti, sikia nikwambie hapa hapa hatuwezi laumu Chris sana.
Mwiti, don't even try me with that kind of accusation. Don't even try me.
Guys,
Mwiti, don't even
Next time itakuwa the same same mistake. Each and every time the same mistake.
Mwiti, please, I'm telling you for free. Don't even try me with that.
No, no. Mwiti, Mwiti.
No, I'm not. It's not like I'm trying you.
Mwiti, na ninakuambia ukweli.
I'm telling you, even MC Chris, I am a lawyer.
Don't even try me with stupidity.
This is acquiring money by a false pretense.
Usijaribu. Haya haya.
And you know, actually 40% is on you. You should tell us where the money went to.
Sawa, now take me to the court in the morning. Take me to the court in the morning. Hey, I'm just allowing you on my platform because I know you can reason maturely.
Bro, Chris,
But don't try to disrespect myself
Chris.
But Mwiti, wacha niwaambie msilaumu MC
again. Your lawyer is my
No, I'm not disrespecting you.
Chris kitu.
I'm telling you what is the truth.
But MC Chris, kwa nini msiite
Ah, iko hivi.
It is on you.
mtu wa imani akuja tuambie hata yeye kama
Halo,
I'm
It is on you. You like
anajua
respecting you on my platform. Don't even try to
haukufanya background check the first time. Why did you bring her the second time when you knew you did not do the background check the first time?
Don't try on my hairy ass. I'm not going to do that shenanigans. This is Kenyans for Kenyans. Nothing to do with me.
Yeah. Okay, Kenyan for Kenyans, but thuggery. This is thuggery.
Funga hiyo page.
It's not Kenyan for Kenyans. This is Satan for Satan at this point.
Haya, wewe usichukue mtu wako mwenye ufanye background check.
It is Satan for Satan at this point.
Nani amekuambia mimi nachaguaga watu?
It's not Kenyan for Kenyans. Because what is this?
Who told you I choose people?
Honestly.
And who told you I choose people?
Wewe ulikuwa kwanza. Were you there?
Boskani, kwa nini msilete hao wenye
You are complaining in which context?
No, si lazima si lazima nikuwe hapo, but kwa
tunakuanga na wao tuna support wenye walikuwepo?
Were you there?
nini mnaibia watu?
Then keep your mouth shut.
Si lazima nikuwe hapo, kwa nini basi mnaibia watu in the name of Kenyans for Kenyans?
Were you there?
Iti wacha kuwataki MC Chris sana kwa sababu MC hajaiba yeye.
Wewe ngojea mtoto wako akuwe mgonjwa tukuchangie. Don't be stupid.
Acha iba yeye.
Mimi sijaiba pesa yote.
Usimwataki sana Mwiti, punguza.
Ah, Boscan, according to the law, MC Chris ni mwizi, it was his platform.
Mwiti, wachana na MC Chris.
Yeye ndo alituletea mtu akampea platform Boscan.
Okay.
It's okay, it's okay, lakini
Sawa.
He contributed like 60% kwa si kuibiwa.
hajachukua pesa. Period.
Sawa.
Mwiti, just please.
Nimeiba. Kuja unipige, nimeiba.
Msipigane.
Haya. Oya, haya. MC Chris, mi nasema hivi MC Chris, kidogo kidogo wewe tuko nini
Tutapata solution. Msipigane please. Happy holiday guys.
Happy holiday Pretty Woman.
happy holiday tunajua. Sikia, tuko hivi MC Chris.
Koma.
Huyo MC Chris ana shida.
Pretty, hebu mute kidogo asinini.
Shida huyo MC Chris guys, naomba ukweli ana shida. Alisaidia Mkenya kwa platform yake kama vile mtu mwingine anasaidia kina Kaluma na watu wengine. Shida ni huyu mama na Karangu ameshatuambia hapa kwamba huyo sio mtoto. So sasa tutafuteni njia ya kupata huyu mama tujue.
Raf Muli, Raf Muli, are you getting my point honestly?
Umeelewa? I'm getting your point here.
Listen to my point.
No, I know you want the
Unisikizi bado kwa sababu we keep on making the same mistakes. Acha, okay, MC Chris ni oh saint nini sijakata, oh is good is nini sikatai, but listen to my point kwa sababu we keep on doing these mistakes again and again and again to repeat the same mistakes. The person mwenye unatuletea, yeye ndo ametuletea huyu mama kwa hii platform without doing a background check. He is the one who contributed largely to kwa sisi kuibiwa. Angeenda atafute hospitali huyo msichana, huyo mama yako na picha za huyo mtoto penye yako before kuja before atuletee mama atuletee mama tumchangishe 1.1 million.
Lakini Mwiti, acha nikuulize swali, acha
Okay, so may I
Unasikia,
nikuulize swali.
take the mic kindly?
that is the same mistakes we keep on doing each and every
May I take the mic? Gentlemen.
Take the mic.
time, each and every time. He is the one to blame.
I need the mic. May I take the mic? Mic, please.
Take the mic. Your mic.
Sasa mimi niko na swali. This Sisi kwa Sisi movement.
Yes.
Wacha nijibu Mwiti, wacha nijibu Mwiti kidogo tu, wacha nijibu Mwiti.
Okay, mjibu alafu nichukue mic.
Wacha nijibu Mwiti. Wacha nijibu Mwiti. Mwiti, with all due respect, I never introduced Mama Gift to Kenyans. Mama Gift kept on posting mtoto wake on TikTok and people decided to support her, not me. Na tukaenda mpaka Embu na.